Shalome, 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 jambo jambo, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni mie wenu mama aliniona, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nakuja ndani ya nyumba zenu, ninawasalimu. Fata hii video itakusaidia, uifate mpaka mwisho, itakusaidia juu ya safari ya kwenda mbinguni. Uitumie na ndugu yako na mama yako na dada yako. Ya hii video naituma ni juu yako weye na mie. Ni video ya jenamu, ni video ya kukuonesha banye biko banatoa mamimba kwenye bataishia. Weye dada mwenye ungali unatoa mimba, unaona mwenzako kwenye iko. Huyu ni dada mwenye alikuwa na mimba, anaenda mwese anatoa mimba, na gisi anatoa mimba pale pale mama yake akukua, mama yake akukua wakati alitoa mimba ya mama alikia kusikia mtoto yuko analia, anasikia mtoto yuko analia, anaenda kumfuata mwese, akia kutana mtoto alishakufa. Mtoto akaenda, mama yuko anazunguruka na mtoto pale, anakia kukutana alishakufa. Nawaza munamuona hapo, hiyo mtoto anaikala hapo mwese, alishatoa mimba. Alishatoa mimba na madawa hiyo yenye alikunywa, njo hiyo madawa hapo alikunywa juu ya kutoa mimba. Weye dada mwenye uko unatoa mimba, kuwa makini sana. We mwenye ushakuwa na mipango ya kwenda kutoa mimba, kuwa makini. Ukitoa hiyo mimba ujue kama utaishi wala hautaishi. Ukikunywa tunatoa tu ile mimba inakukuta unakufa, unaenda na ile mimba. Unaona hapa ufi anacheka, unaona anacheka hapo, alishakufa. Ile ni ile esprit yake inatoka inaenda, hiyo inakuwa ni esprit sasa. Mama yake huyo anakuya, esprit ishaenda, yeye mtoto alishakufa pale. Mama anaanza kia tafuta mtoto ya, unaona mama anaanza kia tafuta mtoto, mtoto alishakufa zamani. Mtoto alishakufa, mama yake huyo anaanza lia. Amen, amen. Mama yake huyo anaanza lia, na gisi mama yake anaanza lia juu ya nini? Anakia kutana mtoto alishatoa mimba. Kuwa makini mtoto wangu, we mwenyewe uko na mipango. Namuona njoo ule alishaenda, mapepo inaanza mubeba, mademo inaanza mubeba, hiyo ni mashetani inaanza kumubeba. Mama anaendelea kulia, mama iko analia. Batoto banamuke mwe wenye muko munatoa mamimba, mutubu na we mwishaka itoa tubu, juu kama ukutubu, hata kama ukukufa utaenda pabaya. Na ndio maana ni muda wako wa kutubu. Anza tubu, mwambie Yesu, nisamee, nilitoaka mimba. Na wewe mwenyewe uko naanza kuwaza kisi ya kuitoa, kuwa makini sana, kuwa makini sana, usitoe huyo mtoto mwenyewe kwa mtumbu. Saa ingine njo safari yako. Hii sauti inatoka magharibi ya leo inakufikia weye mtoto mwanamke mwenye uko na mimba, ulishapanga mipango ya kwenda kutoa mimba ya ulishapanga mipango ya kwenda kutoa mimba. Acha ile mimba ikomale, acha ile mimba ikomale, kwa maana kama ukifanya vile kweli, sitakudanganya, utaona cha mtemba kuni, utaona ajabu kabisa, utaona ajabu. Ndio maana nilipenda nitume aka video kafupi wakaangalie, ukaangalie mpaka kumwisho, uone faida ya kutoa mimba, uone faida ya zambi. Uone faida ya zambi. Hii ni faida ya zambi hii. Hii tuko tunaangalia hapa faida ya zambi. Zambi yoyote hii jenamu haiko tu ya benye balitoa mamimba. Hii jenamu tunaonesha hapa ni ya batu bote benye balifanya zambi. Na we mwenyewe unatoa mimba, na we mwenyewe uko na sengenya, na we muko na kiburi, na we mwenyewe ulionesha mutu kule njo banatoaka mimba, ulishapana adrese ule anatoaka mimba mzuri, ule anaitoaka bien, ushapana adrese ule anatoaka mimba bien, itakuwa shida kwako sana, itakuwa shida kwako sana tena sana ya. Na njo maana hii ni muda wa kutubu. Kama tunaonesha hii video sio kukuogopesha, tunataka tukuoneshe maisha yenye iko kule jenamu, kwa maana wewe unasema taishi yangu mumoto, ndazoea moto. Angalia sasa hii maisha ya wewe mwenyewe uko unasema utazoea moto, uangalie hiyo maisha yenye iko huko, kama utaiweza. Kama utaiweza, endelea venye uko nafanya. Kama unaona hautaiweza, uache venye uko nafanya, kwa maana hii fasi njo yenye inakuchunga, njo yenye inakuchunga hii fasi hii. Na kule jenamu hii ni yenye balionesha tu hii banaonesha tu, hii ni kidogo sana. Jenamu kabisa yenye Mungu alitia Ni ya hatari sana kuzidia hii. Njo huyu fie huyu anakuwa jenamu mwenye alitoa mimba. Anakuwa jenamu hapa. Uangalie tu mzuri, fate paka mwisho one mateso. Jukule jenamu, kama unasikia usiwaze ni moto tu, hapana, haiko moto tu njo inakuwaka jenamu, kuko mateso ya kila aina. Unaona ufie macho inaanza mutoka hapa, unjo jije, unjo jije wa mujenamu huyu mwenye anapeleka, anasema kwenye kwanza batakupeleka kwenye utaenda teseka kwanza, manake mule ni mafasi ya mateso, mateso ni maparti maparti kule jenamu. Kuko fasi ya kukutesa, kuko fasi ya kulungula moto, kuko fasi ya kulungula moto, kuko fasi tu yenye unaenda kupigiwa. Unaona, hii ni faida ya batoto banamuke bakutoa mimba. Kama leo mi nakuya nakia kuonya kila mtoto mwanamke mwenye alishakajua alishakatoa mimba. Na weye mama, kuko bamama biko na babwana munyumba, lakini biko banatoa mamimba, biko banatoa mamimba. Naona, unaona hii mweye muko mna, huyu ni ule fie huyu biko banaanza muonesha maisha yake, iko naiba franga munyumba ya mama yake. Hizo ni franga zenye naiba, unaona zingine anatia mumufuko. We mwenyewe uko nafanya vile, jua hautamuona Mungu. Uko naiba mama yako franga, unaiba baba yako franga, unaenda kukula kwa masomo, biko banabiona uko nakunywa pombe ungali mtoto mdogo. Hizo pombe zenye uko nakunywa zote ni jenamu. Aba ni ba boyfriend na ba girlfriend, boyfriend na girlfriend ba kumasomo, muko mnapendana, hamutamuona Mungu, hamutamuona Mungu, hamutamuona Mungu. Mbele ya Mungu hakuna vya kusema huyu ni rafiki wangu kwa masomo. Ona ule mtoto mwenye mimba ilitoka, huyo mtoto huyo, unaona ule mtoto njo mwenyewe, unaona moto moto, mtoto anaanza lungula moto kule. Tuwe makini batoto ya Mungu, tuwe makini batoto ya Mungu. Hapana kusema oh, balicheza ni movie. Nakwambia kuko realite inakuya ndani ya maisha yako, utaikumbuka kama hii kwa realite. Ni muda wa kutubu, ni muda wa kuacha. Ona hii bahari, hii ni bahari ya moto, njo jehenamu itakuwa hivyo. Jiulize sasa kama utaweza kuogelea mwa hii jehenamu. Jiulize sasa tena, hiyo jehenamu, hiyo moto hiyo ni ya milele na milele. Ona batu gisi biko banakoga, unaona sa vile uko na naje mumai uko nakoga. Ona huu baba alishaivya kuzidi kuivya, iko anapenda atoke mumoto akimbie, atakimbilia wapi? Kuko mulango wa kuingilia, lakini hakuna mulango wa kutokea. Hakuna mulango wa kutokea, batoto ya Mungu. Mulango wa kuingilia iko, lakini mulango wa kutokea hakuna. Atakimbilia wapi? Hakuna kwenye atakimbilia. Jiulize sasa, mwa hiyo moto utaweza kuogelea hiyo moto? Utaweza? Juma kwa mnasema mutaweza kuogelea mu moto, utaweza kuogelea mwa hiyo moto? Na njoo maana batoto ya Mungu tukuwe makini sana. We mwenyewe ungali unakunywa hizo pombe, njo kwenye utaenda hapa. We mwenyewe ungali unatoa mimba, njo kwenye utaenda hapa. We mwenyewe unasema sasa rafiki yangu kwa masomo, njo kwenye utaenda hapa. Hii mateso njo itakuwa yako ya milele na milele. Fata kaka video mwanzo mpaka mwisho, katumie batoto yako, familia yako, batumie batoto bakaone. Wakati batakaona katabasaidia, mujue tuikale hapa kudunia, tukule tushibe, lakini tujue tuko tunaenda wapi, batoto ya Mungu. Tujue kwenye maisha yetu itaishia. Tufanye zambi, tutukanane, tufanye bumalaya, tutoe mamimba, tufanye buchafu bote, lakini tujue hapa njo itakuwa maisha yetu ya milele. Hapa kwenye unaona haiko kufa, hautakufa bana kukatakata vile unaona huyo biko basha mukatakata, lakini atatoka tena mzima pale. Njo muone miujiza ya Mungu yenye anafanyaka, atatoka mzima tena, banamuanzilia tena mateso na mateso. Unaona kaka dada kanaanza toa macho, kanaanza toa macho juu ya nini? Unatoa mimba pale, hakuna tena baba yako, hakuna mama yako. Njo nilikuwa nabambiaka, ona hizo imbwa za jenamu, utaweza kupigana na hizi imbwa za jenamu weye? Ona hizo imbwa za jenamu zinashinda. Ona mateso yenyewe iko huko, batoto yetu, muone mateso yenyewe iko huko jenamu. Utasema ah, balicheza movie. Nakwambia itakuya kwako realite, itakuya kwako kweli. Leo ungali utasema ni movie, movie benye maisha yenye uko naishi na weye ni movie. Ile zambi ungali unafanya, unatukanana, unasengenyana, kiburi, bitu gani, yote ni movie huko nacheza. Hiyo ni movie huko nacheza, realite inakuya, utaiona ya kweli. Ona maisha, Ona maisha ya jenamu, hiyo ni maisha ya milele hiyo, sio kusema atakufa huyo mwenye iko anateseka hapo, iko anakimbia nini? Iko anakimbia hizo imbwa hizo zisimukule za jenamu. Hizo ni maimbwa za jenamu, iko naogopa zisimukule, iko nakimbia. Kwenye anakimbia anakimbilia wapi? Uangalie sasa kwenye alikuwa anakimbilia. We peke uangalie. Kama unajua utaweza, okay, endelea na zambi. Kama hautaweza, acha zambi zenye uko nafanya. Acha zambi zenye uko nafanya. Hii video ifate paka kumwisho, ikupatie leson. Ikupatie leson, uogopa Mungu. Kama uko naona batu banalalamika, banahubiri, banatoka majasho, batu banahubiri, banakutukaniwa, banachinjiwa. Ukishaona kama batu biko banabachinja juu ya jina la Yesu Kristo, ni juu ya hii moto, juu ya hii jenamu, batu basiende mumoto. Njo maana batu biko bana kubali kuchinjwa, batu banakubali bapigiwe, batu banakwambia kanisa itakuwa moya, batu banakuwa hivi. Usiwaze ni bure, kuko vitu vya ajabu vyenye biko kule vyenye Mungu aliandaa kuzidia hii yenye unaona. Ile jenamu yenye Mungu alitia pale ni ya ajabu kuzidia hii unaona hapa. Hii iko kidogo. Sasa unaambia utaweza hii maisha? Tena sio maisha ya miezi 2, sio maisha ya mwaka moya, ni maisha ya milele, kuangamia, kulaaniwa milele. Unachomekewa kisu, unatoka mzima. Bana kuua, bana kukata kichwa, unatoka tena mzima. Bana kurudiria tena, buchungu na buchungu milele na milele. Unaona hiyo moshi, moshi ya uchungu, moshi ya uchungu, moshi ya kulia usiku na mchana. Utaweza kuogelea mwa hii moto? Utaweza kuogelea mwa hii ziwa la moto milele na milele? Njo mahali kwako, njo mahali pako pa kulala, pa kushinda miaka na miaka. Acha cheza na nafsi yako. Nafsi yako ni ya lazima sana. Nafsi yako iko bei, mtoto wangu. Mupe Yesu maisha yako magharibi ya leo. Mupe Yesu maisha yako magharibi ya leo. Kama huyampa Yesu maisha yako, mupe maisha yako. Yesu atengeneze nafsi yako. Yesu akutengeneze, mtoto wa Mungu. Eh? Mupe Yesu maisha yako. Mupe Yesu maisha yako. Mupe Yesu maisha yako magharibi ya leo. Utaweza kustahimili hii vitu vyote? Utaweza hivi vyote venye unaona hapa? Sijue kama utaviweza, mtoto wa Mungu. Sijue kama utaweza haya yote. Sijue kama utaweza haya yote. Huyu kiana ni ule mwenye alikuwa anafanya girlfriend na boyfriend, njo mwenye alimpatia mimba ule fie. Ule fie mwenye alikufa, huyu garson njo mwenye alimupa mimba. Na hii mimba yenye alimupatia, Yesu alishakufa, garson anabakia. Njo maana batoto banamuke bafie, muwe makini sana. Wewe unakufa na mimba ulienda kuitoa, huyu garson, Yesu anabakia mzima, hata kama iko analia hivi, atatubu na atamurudiria Mungu na ataenda mbinguni. Lakini wewe kafia banakupa mimba, unakimbilia kunywa madawa, unakufa na kulea ule mtoto, na wewe unakufa na mtoto anakufa. Kumbe usifanye vile. Ni afadhali mama yako na baba yako bakukatale, ni afadhali upate haya ulimwengu mzima, lakini uzale ule mtoto usiende jehenamu. Kuwa makini mtoto wa Mungu, kuwa makini dada, kuwa makini mama yangu, kuwa makini mtoto wangu, kuwa makini rafiki yangu. Yesu anakuya. Mpe Yesu maisha yako magharibi ya leo. Bwana Yesu anakuita, anataka usikie sauti ya leo magharibi. Yesu anakuita, mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako. Bwana Yesu anakupenda, anakupenda, anakupenda. Anasema murudirie magharibi ya leo. Acha machafu yote kunafanya. Hakuna kitu kibaya mu maisha ya mwanadamu kama zambi. Kimbia zambi mtoto wangu, njo kalikafie kenye kalikufa kalisha kwa jehenamu. Unaona, njo mwenye alimupa mimba huyo, njo mwenye alimupa mimba huyo, yeye anabakia mzima, fie alishaitoa. Hapo alikuwa anamwambia unayua nilishakuwa na mimba. Garson anamwambia wende tu itoe. Si unaona iko anakumbuka hapo. Iko anakumbuka wakati yenye alimwambia niko na mimba, ule garson anamwambia wende tu toa mimba, hakuna shida. Unaona? Kakaenda kunywa madawa, kakatoa mimba. Leo iko wapi? Iko na lungula jenamu, napata mateso ya ajabu. Benye balitosha mamimba bote bakakufaka, biko jenamu, biko banakula lwa moto. Busiku na mchana, bana busiku na mchana ni kilio na kusaga meno milele na milele. Jiwaze dunia yaisha. Ewo balisha tangulia kulungula kule. Unaona hiyo miaka na miaka ni hatari sana, batoto ya Mungu. Tumupe Yesu maisha yetu. Yesu anakuita. Yesu anakuita tuache zambi. Hakuna kitu kibaya mu maisha kama zambi. Zambi ni kitu kibaya sana. Tukimbie zambi, tuogope zambi. Chochote kile kenye kimpendeze Mungu tukiache. Tumtafute Bwana. Tumtafute Bwana, tuache, tumpatie maisha yetu. Warumi 12. Soma Warumi 12. Anasema tutoe miili yetu kwa sadaka, njoo ya kumpendeza, njoo ibada yetu ya kumpendeza Mungu.
Aba bote benye kuwa naabudu, biko naabudu watu, banaabudu miungu. We muko naabudu mutu leo, unaabudu miungu, hautamuona Mungu, utaenda jenamu. Unaona hapa biko naabudu watu, hiyo maisha hiyo yote ya kuabudu watu, hautamuona Mungu. Njo ule kiana ule garçon alipatia ule fille mimba, Yesu anabakia mzima, mamimba za kumasomo, barafiki ba kumasomo. Huyu njo mama yake ya ule fille mwenye alikufa. Ya kale ka garçon kanakia kuomba msamaha, huyu mama anakia kumomba msamaha. Tuwe makini batoto ya Mungu, tumpe Yesu maisha, tukimbie zambi, tuachane na zambi. Ukijikutana ulianguka katika zambi, usifanye zambi ya makusudi. Kama unatereza unajikuta nilianguka, omba msamaha pale pale, usingoe unalala au yaomba msamaha. Busikuche na uyatengeneza mtoto wetu, tusiende kuisha ile fasi batoto yetu, usiende kuisha kule mwa ile moto, ni hatari baba. Sio moto tu, na mateso ya kila aina. Uliona maimbwa zenye ziko pale jenamu, uliona hizo maimbwa, utazikimbilia wapi? Kwenye unazikimbilia nako kuko mambo kule. Unakimbilia mumoto, huko unakimbia imbwa, utakimbilia wapi? Unakimbia mumoto, imbwa zinakukula za jenamu mpaka zinakumaliza, unatoka tena mzima, kutoka mzima zinakuanza tena mali, milele na milele, buchungu wenye haiko ya kusema, haiko ya kawaida. Ndio maana ni muda kumpa Yesu maisha. Tumpe Yesu maisha yetu ili tusikie kuingia jenamu, tusikie kuingia mwa hii moto. Batoto ya Mungu, tuwe makini, batoto ya Mungu, tuwe makini, batoto ya Mungu, tumpe Yesu maisha yetu. Dada yangu, kaka yangu, mtoto wangu, wewe mwenyewe uko na mpango wa kutoa mimba, usiende toa hiyo mimba, zala hiyo mimba, watu wakucheke, batu baseme vya kusema, mamako na babako bakufukuze, wewe uzalie mubalabala. Usiende hiyo fasi. Nakwambia ni afadhali kuteseka hapa kudunia, ni afadhali kutukaniwa hapa kudunia, ni afadhali kuzarauliwa, wanakuona huko bure hapa kudunia, lakini uingie mbingu, uvalishiwe taji la Yesu Kristo, upate uzima wa milele, ukunywe asali na maziwa, uishi pamoja na Yesu, uonane naye macho kwa macho, uso kwa uso, paraporo ya kupata heshima hapa kudunia, ukakosa yote juu ya yote, ukaangamia milele na milele, ukalaaniwa. Ile ni kulaaniwa, watoto. Munasikia kusikia kulaaniwa, hiyo njo kulaaniwa. Kwenda mahali ile fasi ya vile, ile ni laana ya ajabu. Ya njo hivyo watoto ya Mungu, Mungu awabariki. Ninawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Ya fata hii video, itumie batoto yako, ikala munyumba, oneshe batoto yako baone zambi zenye tuko tunafanya zote kwenye tutaishia. Mungu awabariki sana. Ninawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Ni mie wenu mama aliniona. Napenda kuposti hii video, sio kusema mimi nabaogopesha, hapana.